Alitoa maagizo kwa afisa mchezo na mkurugenzi mtendaji kufanya michezo hiyo. Uandaaji wa timu. Timu ziliandaliwa kwa maagizo ya kila kijiji kitoe timu mbili, ikiwa kata ya Muhonda wana vijiji vitatu, kwa hiyo walitoa timu sita, na kata ya Kuruma ina vijiji vitatu na wao walitoa timu sita na kufanya jumla ya timu 12. Timu hizo ni Ubiri Site, Wagonga Nyundo, Manyango FC, Manyango Academy, Kwelikwiji Beach, Kambale na zingine ni Muhonda, Muhonda Veterani, Komnyinga, Msufini, Ruamba Academy na vijana. Tarehe 19 mwezi wa 10 tulifanya kikao cha kuandaa mashindano haya na tulifanya katika shule ya msingi Muhonda Mazoezi. Mashindano ya Ujirani Mwema ambayo yalishirikisha kata mbili yalikuwa na vituo viwili, Kweuma na Muhonda. Mashindano haya yalikuwa ni njia ya mtoano au ngumi jiwe sana kwa wakazi wa kata zote mbili, kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kila mchezo. Aidha, timu ziliweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali na kufika katika vituo kwa wakati. Changamoto: kukosekana kwa waamuzi, alishasoma mwenyekiti, uhaba wa walimu wa mpira wa miguu, ya uhaba wa viwanja vya michezo. Tuna viwanja viwili kama hiki hapa umekiona mwenyewe, umestuka kuona wachezaji jinsi walivyo. Lakini tuna ukosefu wa wataalamu wa huduma ya kwanza, sports medicine, kama tulivyoona mwenzetu alivyopata shida kule Mafuta. Mapendekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri washauriwe kuwaruhusu na kuwagharamia walimu wakasome kozi za michezo na hata jamii yoyote anayehitaji kusoma kozi za michezo ambazo zinaendeshwa na chama cha mpira. Mbili, wananchi wajitokeze kwa wingi kushiriki mafunzo haya. Tatu, halmashauri isimamie michezo mashuleni na vyuoni. Kama hapa ndugu mgeni rasmi leo mkuu wa chuo ametupa hamasa kubwa sana kwa sababu wanachuo wote walishiriki mazoezi ya viungo yaliyoanzishwa na Mheshimiwa makamu wa rais. Tano, tunaomba michezo mingine ichezwe kama vile mpira wa wavu, netball, riadha na sio mpira wa miguu tu. Shukrani. Napenda kutoa shukrani kama ifuatavyo. Shukrani za pekee kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Mbili, shukrani ziwafikie kamati ya usimamizi wa mashindano ya Ujirani Mwema kwa Kweuma na Muhonda. Tatu, shukrani pekee ziwafikie kamati za ulinzi za kata na askari polisi. Nne, shukrani za pekee kwa timu zote 12 pamoja na viongozi wa vijiji walioshiriki katika mashindano hayo. Ndugu mkuu wa wilaya, naomba kuwasilisha. Lakini kamati sisi tuliko kule mbali ofisini tuliunda kamati tarehe 19 mwezi wa 10, lakini wamefanya kazi nzuri sana. Naomba tuwapongeze. Hata kama kuna matatizo yaliyotokea madogo madogo ni ya kawaida tu. Kwa hiyo niombe sana mkuu wa wilaya uweze kuwapatia vyeti vyao, hati zao. Theodori John Mbogo yupo?
Teodori.
Mbogo njoo. Habibu naye ajipange.
Hati ya kwanza niisome. Inasema hati hii amekabidhiwa muhusika kwa kusimamia mashindano ya mpira wa miguu Jirani Mwema yaliyoanza tarehe 20 mwezi wa 10 2020 hadi tarehe 14 mwezi wa 11 2020, iliyodhaminiwa na kutolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mvomero. Naomba nitoe hati hii ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wa kamati. Kwa hiyo naomba nitoe hati hii kwa Theodori John Mbogo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sifa nyingine huyu ni mpiganaji ngumi, na leo walisema walitaka waandae ulingo ili tuone pambano la masumbwi kama ya Mwakinyo jana, lakini nikuahidi tu tutaandaa mapambano na ikiwezekana utakuwa mgeni rasmi.
Basi Mwakinyo anatoka manispaa ya Morogoro, naomba nipate Mwakinyo mingine kutoka Mvomero. Mwakinyo wa Tanga, wa Morogoro nani yule?
Faustin Kiduku.
Kiduku.
Faustin John.
Faustini Zibiriza.
Huyu ni mtendaji kata. Sana. Apate Hamza Kufa. Edson Daudi Malingo, Abduli Alfani, Alifa Chukua na mfuko wako bwana.
Mshindi wa pili Kambara FC unapokea zawadi ya jezi ikiwa ni ishara ukaimarisha na mambo mengine.
Na mshindi wa kwanza,
Kambara na mpira.
tunampa mkuu wa mheshimiwa jezi pamoja na kikombe.
Haya, mshindi wa kwanza njoo upokee jezi. Mshindi wa kwanza ndio wewe.
Kipa na mfuko wako, naomba ukabidhiwe kikombe.
Haya. Sasa nakabidhi kombe kwa kabidhi wenze, mshindi wa kwanza aje hapa. Naomba nikabidhi kombe la mashindano ya ujirani mwema, nitajie timu
Inaitwa Komnyinga Football Club kutoka Muhonda.
kutoka. Naomba nikabidhi zawadi ya kombe kwa timu kutoka Muhonda ambayo imekuwa ya kwanza katika michuano hii na atalinyanyua na kushangilia. Hongera sana, naomba nikukabidhi. Piga makofi. Haya, subiri shamla shamla. Haya. Kisha sasa waondoke. Kwa hiyo natoa mwongozo kwa mkurugenzi wa halmashauri kuona timu hizi ambazo kila timu ilikuwa na wanamichezo wapatao 20, timu hizi zisipotee bure baada ya michuano hii. Kwa hiyo mwakilishi wa mkurugenzi, maelekezo unayoyatoa ni kwamba timu hizi sasa mimi mkuu wa wilaya ya Mvomero nazigeuza kuwa vikundi vya uzalishaji mali.
Makofi.
Kadri ambavyo tunaingia kwenye msimu wa uzalishaji, nipate taarifa rasmi vikundi hivi ambavyo sasa nimevigeuza kuwa vikundi vya uzalishaji mali waniambie wanataka kufanya shughuli gani ya uzalishaji katika kipindi cha msimu wa kilimo. Na kama vile nimeshaongoza tu kitu cha kufanya, kutafuta fursa za kilimo, lakini pia fursa nyingine za uzalishaji mali. Hivyo kadri ambavyo mkurugenzi utajipanga, wiki ijayo lete wataalamu wa masuala ya ujasiriamali kusudi vikundi hivi vya vijana vitumie fursa ambayo itatupelekea sasa wapate mikopo nafuu kupitia mfuko wa maendeleo, mfuko ule wa mapato ya ndani ambao upo mahususi kwa ajili ya maendeleo na kuwasaidia akina mama, kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa sababu katika wilaya yetu ya Mvomero ndani ya miaka 4 iliyopita wilaya yetu imeweza kutoa jumla ya shilingi milioni 412 kukopesha vikundi 169, na kati ya vikundi hivi vikundi 111 ni vya kina mama, vikundi 46 ni vya vijana na vikundi 12 ni vya watu wenye ulemavu. Hivyo basi naomba niongeze kwenye kikundi cha vijana kwa sababu walioshiriki hapa wengi wao ni vijana, na ninatoa maelekezo mahususi na kwa vitendo. Mkusanyiko huu na timu hizi ninazigeuza rasmi kuwa vikundi vya uzalishaji mali, na vikundi vya uzalishaji mali vijiorodheshe, visajiliwe rasmi kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii, lakini viwe na akaunti maalum benki kwa ajili ya kupitisha mambo mbalimbali. Na kwa kuwa havijaanza uzalishaji rasmi, kila timu iliyoshiriki, mimi mkuu wa wilaya natoa shilingi 50,000 kuwafungulia akaunti benki, ili kusudi kwa kuanzia hapo sasa mkajipange vizuri. Mkurugenzi nimeshatoa maelekezo, ataleta wataalamu ili kusudi vikundi hivi kwenye kata ya Kweuma na kata ya Muhonda sasa viwe vikundi vya uzalishaji mali. Nitumie fursa hiyo vizuri ili kusudi muweze kujiongezea kipato kipindi ambacho tunakuwa tuna michuano. Itokee basi ifikie hatua kipindi cha mavuno, kipindi cha kilimo twende tukafanye shughuli za kilimo, kipindi cha mavuno tuvune, kipindi cha kuuza tukauze, lakini mwisho wa siku tukutane hapa sasa kusherehekea mavuno yetu ili kufurahia nguvu tulizozifanya wakati wa msimu wa uzalishaji. Kweli si kweli? Kwa hiyo baada ya maelezo hayo nasema nimefarijika sana kwa namna ambavyo michuano hii iliratibiwa, lakini nitoe shukurani